Wewe ni Mungu ufundishaye, naomba utufundishe katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utukufu, enzi na mamlaka ni yako, katika jina lako Yesu nimeomba, amina.
Amen.
Naomba tuketi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwepo jana, tulianza kujua wajibu wa Mkristo. Sema amina.
Amen.
Wajibu wa nani?
Wa Mkristo.
Wa Mkristo. Na tuliona usipojua wajibu wako huwezi ukafanya vizuri, na ili mambo yaende ni lazima ujue wajibu wako. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tujue wajibu, na nikasema mwanafunzi asiyejua wajibu wake anaweza asifaulu mitihani, si ndio? Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kwa hiyo kwenye wajibu tukazungumzia habari ya kusoma neno. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kusoma nini?
Neno.
Kusoma neno. Na nikasema huu ndio wajibu mkubwa wa watu wa Mungu. Inawezekana ili uwe muombaji mzuri, uwe mtoaji mzuri, unafanya vizuri kazi ya Mungu, ni lazima uwe unasoma nini?
Neno.
Neno. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwa, naye neno alikuwa nani?
Neno.
Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanya nini? Kilichofanyika. Kwa bila neno hamna kinachoweza kufanyika. Bila neno hakuna mtu anaweza kuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuliokoka kwa kulisikia neno. Kwa tutaishi kama tukiliishi nini? Neno. Sema amina.
Amen.
Jana tuliona na tukagundua kwamba neno ni amri. Mungu aliwasema wafalme wakiketi kwenye kiti cha enzi ni lazima waandike, alafu wasome, wajifunze kumcha Mungu. Lakini Yoshua akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Tukaona kwamba neno linabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Neno linafanya nini? Mtu anayesoma neno atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya nini? Vya maji, uzao matunda yake kwa wakati, na kila analolifanya litafanya nini? Litafanya nini? Litafanikiwa. Tukamgundua mtu mmoja kwa kuvisoma vitabu, Danieli. Aliposoma vitabu ndipo akagundua kwamba kumbe kukaa utumwani muda umefanya nini? Umeisha. Kwa unaposoma neno kuna vitu utaendelea kugundua, utaendelea kugundua, maana neno litakufunulia mambo mengi, na hata ukiamua kuomba utaomba sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tukamaliza jana na andiko linalosema ile Mathayo 7 mstari wa 24 inasema kila mtu asikiae neno la Mungu atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye nini?
Mwenye akili.
Kwa hiyo kama husomi neno la Mungu wewe huna
akili.
Wewe mnajibu tu. Huna nini?
Akili.
Huna akili.
Na nikasema hili ni janga kanisani sasa hivi tuna watu wasiokuwa na nini? Na akili. Kwa hiyo hata namna ya kuwasaidia inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwanza hana nini? Akili. Lakini ukisoma mbele anasemaje? Mtu asiyelisikia neno la Mungu, ukisoma hapa Mathayo chini yake, atafananishwa. Sasa hajasema hana akili, ila atafananishwa na mtu mpumbavu. Na Biblia sasa, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Hilo yani, mpumbavu yeye alishasema hakuna Mungu. Kwa huna namna ya kumsaidia nani? Mbona mjibu kumsaidia nani? Uwezo kumsaidia. Nikasema yani mtu asiye na akili utamlazimisha kwenda wapi? Kanisani. Kwa sababu hana nini? Hana akili. Lakini mwenye akili anajua ni wakati wa kwenda wapi?
Kanisani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wala hakuna kumsukuma sasa ni kanisani, amna, ana akili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa tufikie kipindi hata Yesu akatamani wanafunzi wake wawe na nini? Akili njema. Sema akili njema.
Akili njema.
Na akili njema zinaumbwa kwa neno la nani?
La Mungu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa nataka tu tuendelee kidogo kwenye neno, afu Mungu akinijalia nitahama. Mwenye Biblia nisaidie kusoma. Tutasoma kidogo kitabu cha Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Tupitie kidogo hapo kwenye Yohana sura ya ngapi? Ya 6. Sema amina.
Amina.
Kuhusiana na neno nani? La Mungu. Yohana sura ya 6, soma mstari wa 27. Biblia hatuna.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Asa msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
lakini kitendee kazi chakula kinachodumu hata uzima wa milele,
ambacho mwana wa Adamu atawapa,
ambacho mwana wa Adamu alishatupa,
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba,
yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, Yaani Mungu.
yaani Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani jana nilisema neno la Mungu ni chakula, si ndio?
Amen.
Na sifa mojawapo, kama ukila unapata nini? Nguvu. Usipokula, cha kwanza unakosa nguvu.
Haupati nguvu.
Baada ya kukosa nguvu, kama utaendelea hauli, sisi tunaofanya kazi hospitali tunasema utapata nini? Utapiamlo. Sasa kiroho haitakuwa utapia, utakuwa utapia wa kiroho sasa, si ndio?
Amen.
Yaani mtu anakuwa na utapiamlo. Yaani unashangaa mtu ni wa ajabu ajabu, ana tumbo kubwa, yani amekaa hata haeleweki eleweki. Yaani mpaka ukimwangalia unaanza huyu ni mzee au ni mtoto? Yaani mtoto mwenye utapiamlo ana sura ya nini? Ya kizee. Sasa unapata utapiamlo. Baadaye unakosa nguvu ya nini? Ya macho. Na mwisho wa safari ni kifo. Sihuli. Sasa jiulize, watu wasiokula, yani wasiosoma neno la Mungu, wenye utapiamlo kanisani ni wengi kiasi gani? Lo.
Amen.
Yani ndani hawana kitu, wameshanyong'onyea. Ukimwangalia kama yani huelewi kama anasafiri au afanye nini, hasafiri, kwa sababu anasema usikitendee kazi chakula kinachoharibika. Manake anatuambia kama kuna kazi kubwa ya kufanya ni kuhakikisha unasoma sana neno la nani? La Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni chakula kimtiacho mtu nini? Uzima. Na sio uzima tu wa hapa, mpaka uzima wa nini? Wa milele. Lakini juhudi nyingi za watu ni ili yale.
Amen.
Yaani leo sijala, leo sijala. Yaani atahangaika ili afanye nini?
Ale.
Lakini huwa hahangaiki kama hajasoma nini?
Neno.
Mwe mnasema kwa sauti kidogo eti. Umeona mtu anahangaika hajasoma neno? Yaani hahangaiki, yaani akisoma sawa, asiposoma sawa. Ni kwa sababu hatuoni athari za wazi. Yaani usiposoma neno Hatuoni athari za wazi kwamba unakonda. Yaani kama tungekuwa usiposoma neno unaanza kukonda macho, unajua huyu jamaa hasomi neno. Tutakushauri soma Lakini ukija kanisani tu umenenepa vizuri, tunakuona uko vizuri.
neno.
Tukisema tuombe, kwa sababu tunaomba kwa jumla, yani wewe kila mtu anaomba. Hata wewe kama uombe unafanya tu, tunafikiri unaomba, kumbe mwenzetu athari hizi hatuzioni, lakini baadaye tunaanza kukuona wewe unaathirika mwenyewe, mara upendi ibada. Halo, eh?
Amen.
Ukiitwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba huji, ndio umeathirika hivyo. Ukisema tunamtolea Mungu unaona kama unaibiwa, ndio uathirika, yani unaanza kuanza kuhoji. Lakini mbona sadaka zimezidi? Hujasikia mtu anasema sadaka zimezidi? Halo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Msikitendee kazi chakula kinachofanya nini? Kinachoharibika. Yaani ukiona watu wanavyohangaika kupika pilau, jasho linamtoka, anapika nini?
Pilau.
Lakini umekutana na mtu anatoka jasho anasoma neno. Yaani yuko busy anasoma neno mpaka unaona sasa kwa kweli jamaa yuko vizuri. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nazungumza na watu tukumbushane. Mimi nakukumbusha mambo ambayo unatakiwa ukitimiza huo wajibu, faida ni ya kwako wewe mwenyewe kiroho.
Amen.
Kwa sababu kama mtu akila vizuri anapata nguvu. Na nguvu hizi huwa kuna watu wanafikiri nguvu zinapatikana unapokula. Kadri unavyozidi kula ndivyo nguvu unavyofanya nini? Unavyopata. Kwa unapobeba ndoo sio chakula cha leo. Ni chakula cha wapi? Ulikulaga zamani, yani kutoka mtoto anakula tunamwandaa aje abebe nini? Ndoo. Sema amina.
Amen.
Lakini sio umeiona ndoo sasa hivi unasema okay, sasa ngoja nile alafu nibebe ndoo, hutaiweza. Sasa watu wengi huwa wanatafuta neno la Mungu sana, anajaribu. Kwa hana stamina ya kiroho. Jamani, tunaelewana?
Amen.
Kwa stamina ya kiroho ile inajengwa kwa kadri unavyojizoesha kusoma nini? Neno. Na ukijizoesha kusoma neno, maana yake stamina yako ya maombi itajengwa. Sema amina.
Amen.
Stamina yako ya kumtumikia Mungu itafanya nini? Utu wako wa ndani utaumbika kumpenda nani? Mungu. Jana alisema mtu akinipenda atalishika
neno langu
na Baba atampenda.
Amen.
Alafu sasa na mimi nafika nini? Nitampenda. Alafu tutakuja tutakaa ndani yake. Mwanzo akasema nami nitajidhihirisha kwake. Kwa hiyo tunataka kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu, tunahitaji watu ambao wamewekeza nguvu kwenye kusoma neno la Mungu. Soma mstari wa 35. Soma mstari wa 35.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, Mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu,
yeye ajaye kwangu Hataona njaa kabisa.
hataona njaa kabisa. Naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, siku za mwisho itatokea njaa. Njaa itakayotokea ni ya kukosa neno la nani? La Mungu. Itafikia kipindi watu wanatamani waone, yani wasome neno, neno hakuna. Wa kuambia hawapo. Wakati wapo wa kusema, watu hawataki. Ni sawa na mtoto ambaye wazazi wake wapo wanamsomesha afu hataki kufanya nini? Kusoma. Ngoja wafe. Unasema, unaanza kusikia angekuweko baba, yani baba anaanza kupata sifa wakati hayupo. Leo kanisa kwa mfano limetangaza semina, watu si hawapo, lakini kiuhalisia walishaathirika wapi? Wanahitaji dawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanahitaji nini?
Dawa.
Dawa. Aliye na neno la Mungu, Biblia inasema hivi, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu Hunihimiza.
Amen.
Haimizwi na mtu, anahimizwa. Roho anapata nguvu ya kuhimiza mtu aliyejaa neno la nani? La Mungu, kwamba fanya hiki na mtu atafanya. Nenda kafagie kanisa, atakuja kufanya nini? Aliyejaa neno apangiwagi ratiba ya kuja kufagia kanisa. Ukikuta tu umepangiwa ratiba leo CGM, ujue hawana nini?
Akili.
Halo.
Amen.
Mjibu, hawana nini?
Akili.
Hawana akili. Na CGM ndio wanasemaje? CGM ukiuliza sana, tuna neno, tuna nguvu, tumemshinda nani?
Shetani.
Sasa unajiuliza hilo neno, hiyo nguvu ya kula. Mambo kanisani hayaendi, wanaimba kauli mbiu, tuna neno, tuna nguvu, tumemshinda nani?
Shetani.
Kwa sasa hivi tumebakia kuimba. Yaani tuna kauli mbiu za wapi?
Za mdomoni.
Matendo
hamna.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ngoja nisome tena kitabu, soma mstari wa 30 na 48. Alafu tamalizia mstari wa 63 nitakapokuambia. 48 alafu 40 63.
Mstari wa 48.
Amen.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Kwa hiyo unaposoma neno, maana yake unamla
Yesu.
Mjibu kwa sauti. Unamla Yesu.
Yesu.
Na yeye anasema mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Usiposoma neno umekataa mwenyewe nini? Uzima. Kwa hiyo tuna watu ambao hawana uzima kwa sababu hawasomi nani? Neno. Ila wako kwenye makanisa ya watu waliookoka. Ngoja nikwambie, kanisa la watu waliookoka ni sawa tu na hospitali. Ukienda hospitalini kuna manesi wako mle ndani, kuna madaktari, wafagizi wako mle ndani, kuna wasindikizaji. Yaani kwa mle ndani ni kuja kusindikiza, mwingine kuja kuona. Si wako wote hospitalini? Wote wanaweza kufikia wale wote wagonjwa, kumbe mle ndani kuna watu mchanganyiko. Kuna wauza majeneza. Yeye anakuja kutafuta nani, yaani ukikuta muuza majeneza anakupa pole sana. Lakini baadaye akwambia, lakini unajua tuna huduma ya majeneza na wako mle ndani. Sasa usije kwa uko kanisani kama muuza majeneza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu akisema mimi ndimi nini? Chakula cha nini? Cha uzima. Na shetani anajua ukisoma neno utapata nini?
Uzima.
Sijasikia, utapata nini?
Uzima.
Lakini sana sana utakuwa na nini?
Akili.
Utakuwa na nini?
Akili.
Na dunia inatafuta watu wenye
akili.
Wale hata makazini wanatafuta wenye nini? Wenye akili. Utaiendelezaje kampuni yake? Ndiye anayemtaka. Sasa kanisa haliendelei kwa sababu ndani wamejaa wasio na nini? Sema kwa sauti. Hata kama ni wewe, unajua tu mimi sina akili, si unajijua tu sina akili, sasa utafanyaje? Ndio unapona sasa, akili inaanza kuja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa wengine toka jana nilikuwa nafundisha. Ningeuliza leo wangapi wamesoma neno la Mungu? Yaani jana mimi nimefundisha. Lakini ningehoji leo nani kasoma neno la Mungu, katulia amesoma neno la Mungu? Unawezekana hamna. Manake bado hawajapata nini?
Akili.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama tukiwa na akili, kazi ya Mungu inafanya nini? Inaenda. Na kinachotengeneza akili ni wewe kusoma neno la nani? La Mungu. Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba. Hata misukosuko ikija, ile nyumba iko pale. Mafuriko yanatokea, nyumba ipo. Kuna nyumba nyingine hata mafuriko kidogo yakitokea. Jana nilikuwa naangalia kwenye mitandao Mwanza huko na Kigoma. Yaani nyumba mtu sasa ile nyumba inaenda, ile nyumba inaenda, ilijengwa kwenye nini? Wewe jaribu dogo limekuyumbisha, umejengwa kwenye nini? 63 soma.
Na tatu. Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
mwili huwa haufai kitu. Na watu wengi huwa wanaujali sana nini? Mwili.
Mwili.
Yaani mwili ndio tatizo la kanisa. Mwili una sifa kubwa zifuatazo: kujihurumia. Sasa mwili haufai kitu.
Kitu.
Roho ndio itiayo nini? Uzima. Alafu
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
maneno yote aliyoyasema Yesu ni nini? Ni roho.
ni roho,
Roho.
Tena ni nini? Ni uzima.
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 Neno la Mungu ni roho, tena ni nini?
Ni uzima
Ni uzima. Kwa ukisoma maana yake unajiingizia nini? Roho. Ukiwa na roho wa Mungu utayatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama ndani yako hauna roho wa Mungu, si rahisi kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Na ili Yesu akasema Roho atakapokuja atawafundisha kuyashika yote niliyoamuru.
Yote. Amen.
Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukushawishi kufanya vizuri wakati ndani hauna kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasema hivi wataalamu wa afya kwamba kulingana na kinga mwili zako, kuna magonjwa haya huwa yanaisha mwilini kwa kinga mwili ya kwako mwenyewe bila kutumia nini?
Amen.
Dawa. Ikishagundua tu kwamba kuna ugonjwa umeingia, kinga mwili inapeleka mashambulizi kwenye ugonjwa, ugonjwa unafanya nini? Kwa kuna wakati unaweza umejaa nguvu, umejaa neno la Mungu, kuna mapambano mengine yanapiga, wewe hupigani, unapiganiwa kwa neno lililoko wapi? Ndani yako.
Ndani. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maneno haya ninayokuambia, Yesu akasema ni roho, tena ni nini?
Ni uzima.
Ni uzima. Sasa nisome ile andiko, alafu kama nitahama na hata kama sitahama bado tunatakiwa kugundua kwamba wajibu wetu ni kusoma nini? Neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Tukifanikiwa kusoma neno la Mungu kama alivyoambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha utastawi sana.
Sana.
Zaburi 119 mstari wa 9 alafu na 11, huu mstari mmoja hapo unasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akifuata neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Lakini mbele asante, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Lako.
Kwa faida ya neno likiwa ndani ya mtu ni ulinzi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani sio unapambana kujilinda, liko ndani linakusaidia kutokutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Kwa nini? Roho Mtakatifu atakukumbusha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Moyoni mwangu nimeliweka nini?
Neno lako.
Nisije nikakutenda dhambi.
Dhambi.
Kwa mtu akitenda dhambi, rahisi kabisa ni kwamba
Hana neno la Mungu.
sio mimi, lakini ni nyinyi mmesema, au ni Biblia. Si ndio rahisi tu kwamba mtu ukiona ametenda dhambi ndani yake hakuwa na nini?
Hana neno la Mungu.
Yusufu akasemaje? Nifanyeje ubaya mkubwa namna hii?
Amen.
Nimtende Mungu dhambi. Ndani alikuwa na hicho. Kama kisingelikuweko ndani, Yusufu angelitenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Na historia yake ingefia pale. Aliposhinda jaribu hili, shetani alipogundua amemshinda kwa jaribu hili, akasema dawa yake acha nimpeleke wapi?
Gerezani.
Gerezani. Tokea gerezani ndiko Yusufu alikoinuka kuja kuwa nani?
Tawala.
Mtawala. Lakini kama angelikubaliana na mke wa Potifa, kuna mambo yake yalikuwa yanafia pale, tusingeona ukuu nini wa Yusufu tena.
Amen. Wa Yusufu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende nini?
Dhambi.
Dhambi. Sasa Mathayo, nataka niseme Mathayo, inafahamika Mathayo 4. Mathayo 4 Kuna historia nzuri ya Yesu kupandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe.
Amen.
Ukisoma ile, Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili afanye nini?
Ajaribiwe na Ibilisi.
Sasa hebu niulize, tuseme ukweli. Majaribu yote tunajua ni ya nani?
Na shetani.
Yesu alipandishwa na nani?
Na Roho.
Lakini sisi tushasema majaribu yote ni nini? Ni shetani. Na kwa sababu lugha yetu ya Kiswahili ndio inayotutesa. Yaani jaribu limebakia jaribu, lakini Biblia inasema temptation na test. Yaani Kiingereza anasema temptation na nini?
Test.
Na test. Kazi ya jaribu la Mungu, niseme hivyo jaribu, ni kumpandisha mtu nini? Kiwango.
Kiwango.
Ndio kazi ya jaribu la Mungu. Yaani likitoka kwa Mungu, anataka kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Jaribu la shetani ni kukuangusha. Yaani hana njia nyingine, wewe ufanye nini? Uanguke. Sasa Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na nani?
Na Ibilisi.
Na shetani. Kiongozi wa msafara wa Yesu kwenda kujaribiwa alikuwa nani?
Mungu.
Mbona hamsemi jamani? Alikuwa nani?
Mungu.
Roho Mtakatifu ndio alisimamia zoezi la Yesu kufanya nini?
Jaribiwe.
Kujaribiwa. Siku ngapi? 40.
40.
Akiwa kule siku ya kwanza shetani yupo mpaka siku ya ngapi? Ya 40.
40.
Siku ya 40 Biblia inasemaje? Yesu akaona njaa.
Njaa.
Sasa kiuhalisia kwa siku 40 kwa nini usione njaa? Kwa alikuwa jaribu kuona njaa sio nini? Mbona mjibu? Kuona njaa sio nini?
Sio jaribu.
Sio jaribu. Kwa sababu ukikaa siku mbili tu uweze kusema mimi nina jaribu la njaa.
Njaa.
Wewe hujala siku mbili. Kwa njaa sio nini?
Sio jaribu.
Sio jaribu. Lakini kutokea kwenye njaa ile ndio likazaliwa jaribu.
Amen.
Sasa nataka ukae vizuri. Shetani akamjia akasema, mimi nakufahamu wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata mbinguni mimi najua wewe umetoka mbinguni. Sasa una sababu gani ufe wakati wewe ndio muumbaji? Vitu vyote uliviumba, si ubadili mikate mawe haya yawe nini?
Mikate.
Yawe mkate. Kwani shetani alikuwa amekosea nini kwa Yesu? Yesu sio muumbaji?
Muumbaji
Hana uwezo wa kubadili mawe kuwa mikate?
anaweza.
Lakini anayemjaribu sasa ni nani?
Ni shetani.
Shetani. Biblia inasema hivi, baadaye msomaji anaweza akasoma. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate, kwa mikate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu.
Sentensi kwamba mtu hawezi akaishi kwa mikate, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu ndio ataishi. Kwa maisha ya Yesu, maisha yangu yanabebwa na neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi kwani ulimwona Yesu pale ana, au nikuulize swali rahisi. Ukifunga hata siku 4 tu, acha 40. Yaani umefunga siku 4. Wewe unafikiri shetani atakaa mbali, atakaa mbali gani kwa akili za kawaida?
Sogea.
Yaani akili ya kawaida ya wapendwa. Sasa
Mbali, atakaa
si unajua kabisa shetani anaenda wapi?
mbali.
Mbali. Siku ya 40 yeye ndio amekuja. Na watu wengi huwa wanaharibikiwaga kwenye mifungo. Wanafikiri shetani kaondoka, kumbe yeye ndio anakutegea ili afanye nini? Ajaribu.
Ajaribu.
Kuna mwingine tu amefunga siku 3 kavu, anarudi nyumbani anakuta mama hajapika uji, tayari kaanzisha nini? Vurugu. Sasa kwani ulikuwa hujui mimi nilikuwa kwenye mfungo? Ni mambo gani? Tayari kaharibu kila
Kitu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa kama kuna sehemu Mtu huwa sensitive ni wakati wa unapomaliza nini? Mfungo.
Fungo.
Yaani ndio same sensitive, ndio shetani huwa anakuja.
Amen.
Anakuja na jaribu lake sasa ili ulivuke. Akaambiwa Yesu ambia badili mawe haya yawe nini? Mkate.
Mkate.
Yesu anasemaje? Mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maisha yetu yanabebwa na nini? Na neno la Mungu. Sema amina.
Amen.
Ushindi wetu unabebwa na nini?
Na neno.
Baraka zangu zinabebwa na nini?
Na neno.
Kwa nikitaka kufanikiwa, kwanza neno. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa wengi hawataki kufanikiwa kwa sababu hawasomi nini?
Hawasomi neno.
Ila wana maombi ya kutaka kufanya nini? Kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Yesu hakumkemea shetani. Walianza kusema na kukanyaga, na kuchinja, na ua, vunja kabisa. Ulimsikia Yesu anavunja?
Hapana.
Anasemaje?
Imeandikwa, imeandikwa.
Shetani alikuja kwa neno. Alikuja kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Yeye alikuja na neno. Sikiliza, wewe si mbadili mawe yawe nini?
Yawe mkate.
Mkate. Na kujua ni muumbaji. Yesu anasemaje? Imeandikwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo shetani hakwenda, alienda kwa neno. Ati ndivyo Mungu alivyosema. Eva ndio akajikanyaga. Mungu amesema, amesema, akajieleza, akasema, Mungu anajua kila tu mtafanana naye. Alimshinda tu kwa neno. Na akaja kwa mbinu ile ile amshinde Yesu kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Kwa shetani unayepambana naye ni mzoefu, anajua na neno anafanya nini? Analijua. Kwa usipolijua neno atakuangusha. Hello?
Amen.
Akasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika neno la Mungu.
Amen.
Hakusema, yani siku hizi tushafundishana maombi ya kukemea. Watu wanakemea. Ukisema tu hapa kemea, vumbi litatimka humu ndani. Akifika pale nje anasema uongo. Yaani mkemeaji hata fungu la kumi afanya nini?
Hatoi.
Lakini kwenye kumkemea shetani, namkanyaga. Piga. Shetani anamshangaa tu hivyo, hata neno huna unanikanyaga unaniweza. Hello.
Amen.
Kwa wangapi wanapona pona kidogo? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate tu.
Kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Yesu hakuhangaika na shetani kukemeana. Shetani akagundua huyu jamaa anajua neno, haina shida.
Neno.
Akambeba akampeleka kwenye nini?
Kinara.
Kama hili kanisa sasa kinara hamjaweka, mtakapoweka kinara akamweka juu kabisa. Alipofika kule juu akamwambia, sikiliza, nimekumbuka imeandikwa, jitupe chini, maana imefanya nini? Imeandikwa, atakuagizia malaika wake mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika nini? Jiwe. Na ni kweli imeandikwa. Yeremia ameandika. Yesu akasema imeandikwa, shetani usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu mwenye akili huyo. Anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Biblia inasema mtakunywa kitu cha kufisha hakita wadhuru kabisa. Si ni andiko?
Andiko.
Nenda kachukua sumu ya panya. Iombee. Kwa jina la Yesu, wewe sumu ya panya, Biblia imesema nikikunywa wewe sitadhurika kabisa. Afu kunywa. Mchungaji Charles kasi kesho tena anipigia simu. Bana, nina msiba usije kwenye semina. Vipi hapo na msereka alikuwa anapima imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa
akili.
Sasa watu wanataka roho tu, wa akili
hamna.
Na shetani anacheza na nini?
Na akili.
Sema amina.
Amen.
Shetani anacheza na nini?
Na akili.
Ngoja nikwambie, hata sisi hospitali tunachezaga na akili. Unaweza ukaja mzima hivi. Halafu Nikaenda kukupima maabara. Sawa?
Amen.
Mzima kabisa, hauna matatizo. Alafu nikaletewa majibu, nikakaa na wewe hapa. Nikakuuliza uko tayari kupokea majibu? Kuanzia hapo tu unaanza kuanza sasa, afu da, kwani wewe hii homa umeanza kuisikia lini? Haya, unajua nina wiki. Alafu mimi nashangaa umetembeaje mpaka hapo? Yaani baada ya dakika 0 ndio unaenda kulazwa. Hata kama ulikuwa mzima, yani unalazwa kabisa tambarare, wanakuta umetundikwa na drip. Vipi? Sema kumbe nilikuwa naumwa sana. Yaani wewe unaanza kushuhudia nilikuwa naumwa
sana.
Kumbe mtu ametaka tu uumwe. Nini?
Akili.
Hello.
Amen.
Nini?
Akili.
Sasa mashirika ambayo hayana akili shida. Yanatesaka kanisa. Mashirika ambayo hayana nini?
Akili.
Maana akidanganywa tu kidogo ameenda. Si hana nini?
Hana akili.
Samani kama Wasukuma wapo. Walipokuja wazungu waliwaleteaga shanga wakabadilishana na dhahabu. Yaani wenyewe wanapewa shanga, wenyewe wanatoa nini? Yaani shanga wazazi kwa na goroli zinameremeta, ya wakaona ndio zenyewe. Yaani akili. Kwa wazungu walicheza tu na akili. Hawa tukisema tuchukue hatutawaweza. Ngoja tukawaletee vinavyofanya nini? Hello.
Amen.
Nataka nizungumze akili. Kwa hiyo shetani anacheza na nini?
Na akili.
Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akaona huyu kumbe anajua maneno ya Mungu. Akaona ngoja nipige la mwisho. Yale majaribu yote ya Yesu ndio majaribu ya watu. Mikate. Kwani kuna watu hawachi wokovu kwa ajili ya mikate?
Wanaacha.
Eh?
Wanaacha.
Sasa siku hizi ni mikate, lakini siku hizi chips. Tukuta vipi? Alininunulia chips. Ndio hizo basi viazi vya Mbeya. Ndio hivyo hivyo. Wakati Mbeya kuna watoto wanarushiana mpaka wanapigana navyo, yani wanafanyia mchezo. Huko Dar es Salaam vinaonekana ni dili kubwa. Mtu akila chips anaona ndio amependwa sana. Jina la Bwana libarikiwe jamani.
Amen.
Akasema okay, ngoja, akampeleka sasa kwenye mlima mkubwa. Akasema hivi vyote nitafanya nini?
Nitakupa.
Nitakupa. Ndicho alichofanyiwa Eva. Alipoutazama mti akaona unatamanika kwa nini? Kwa macho. Kamuingizia Yesu tamaa ya kila kitu, vyote nitakupa. Ila sharti tu wewe nisujudie. Yesu ndio akasema sikiliza shetani, nenda zako shetani, msujudu Bwana Mungu peke yake. Hapo akamwambia nenda zako nani? Shetani. Na Biblia inasema shetani akaenda akamwacha kwa nini?
Kwa muda.
Kwa muda. Shetani ni mvumilivu kuliko unavyofikiri. Unakemea hapa, unakemea, unakemea, unakemea. Baada ya dakika mbili yupo tu. Anaendaga afu anarudi tena. Kwa uliyekemea anarudi tena na kuangalia. Anatafuta mbinu ya ngapi? Nyingine ili akukamate. Mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Ila kwa neno linalotoka katika kinywa cha nani?
kwa neno Cha Mungu.
Cha Mungu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Tukiwapata watu waliojaa neno la Mungu, tutatikisa dunia.
Amen.
Hii hapa Tuangoma mbona ni chache. Vijana wamejaa neno la Mungu kama wanavyosemaga, tuna neno, tumemshinda nani?
Shetani.
Shetani. Sasa sasa hivi vijana wamehamia, sio wana neno. Sasa hivi wana step. Ukiwakuta kwenye kucheza hapa. Cheza mpaka mpime sasa kiroho sasa. Hana chochote mweupe. Mwambie unajua mistari mingapi ya Biblia? Ajue hata miwili.
Ila sio kanisa hili, makanisa yale mengine mengine huko ndani.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si hao hapo wataje, kasema Yohana 3:16.
Jina la Bwana libarikiwe wapendwa.
Amen.
Tuko mimi nawakumbusha tu vitu vya, yani wajibu wako ni kusoma nini? Neno.
Neno.
Weka ratiba. Unajua wambea wengi wako makanisani kwa sababu hawasomi nini?
Neno.
Kwa yamtokayo mtu ndio afanya nini?
Yajazayo moyo wake.
Kwa kama umejaa neno la Mungu, uwezo ukajaa ukatoka uongo. Unakuwaje na uongo umejaa neno? Hasa kwa sababu ndani kuko hamna kitu, yamejaa mambo ya watu. Matokeo yake kila ukikutana na mtu unasema jambo la mtu, ukikutana na mtu unasema jambo la mtu. Yaani ni hayo uliyojaa. Aliyejaa neno hana uwezo wa kusema maneno ya nani? Ya watu.
Ya Mungu.
Atazisema habari za nani?
Za Mungu.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa ukitaka upone, yani hata wambea wakuogope, jaa nini?
Neno la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tuna vijana ambao ukimuuliza habari za Manchester City anakusimulia mpaka wachezaji ambao sijui walitokeaga wapi, anawajua. Anajua ratiba za ligi. Sio shida. Kama unavyojua ratiba za ligi, ungekuwa unajua na neno hivyo.
Amen.
Kwani si tuko duniani?
Eh.
Mpira huku uangalia tuko wapi?
Duniani.
Duniani. Mimi sisemi usiangalie, lakini mbona unajua sana habari za mpira, habari za ibada?
Hujui.
Mwangalie mwenzako ambaye unajua sana habari za mpira, mgeukie tu.
Unajua sana habari za mpira.
Lakini ibada, lakini neno la Mungu unapishana nalo kama nani, hata hujui usemeje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nataka tu upone. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ufanye nini?
Pone.
Pone. Maneno haya ni roho, tena ni nini?
Amen.
Ni uzima.
Uzima.
Ukitaka uwe mzima rohoni, soma neno. Ukitaka uwe na nguvu rohoni, soma neno. Ukitaka uwe na matokeo kwenye ulimwengu huu, soma nini?
Neno.
Leo tuna vijana wenye nguvu wanaogopa paka usiku, kisa amelia mtaani kwake, yaani halali humo ndani, anaweza kutafuta mchungaji, sijui hivi namba ya mchungaji. Sasa siku hiyo ndo bahati mbaya mchungaji Chambe kasi kwamba alikuwa ana charge simu akazima. Mchungaji hamna, mchungaji hamna. Unaona kama utakufa sasa hivi. Wakati Mungu anasema wewe ni mtawala, mkatawale vitu vyote.
Amen. Vyote.
Ni pamoja na hao paka. Wakiwa wanalia, wanasema asante Yesu, kwa sasa nimeleta kwaya mpya imekuja, acha iendelee kufanya nini?
Kusifu.
Kuimba. Mimi nafanya nini?
Nalala. Amen.
Mwambie mwenzako wewe na akili.
Mtumishi uwe na akili.
Na kwa kuwa una mwingine una akili, hata Biblia
Usomi.
sio usomi tu, hana. Si hana akili. Yaani Biblia hana. Nina uhakika. Nina uhakika.
Amen.
Hii simu ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Shilingi ngapi?
Amen.
Nitajie tu. Laki mbili, anasema taratibu. 200,000 na ngapi? Na 80.
Na
80.
Ikipotea leo, naomba mniambie baada ya siku ngapi atakuwa nayo?
Baada ya siku 2.
2.
Yaani mpaka anachanganyikiwa. Mimi simu nimepoteza. Mawasiliano yangu yatakatika. Yaani kwa kweli, yani napoteza network, yani network anapoteza. Na nani?
Na wateja.
Ila network ya Mungu, Wala haihangaikiwi kwamba sina Biblia napoteza network ya Mungu, wala hamna, yani wala watu hawahangaiki. Kama huna Biblia nunua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na sio kama huna uwezo, unao, yani ni kukosa akili. Wale kwa jana nikwambia wenzetu walikuwa wanaandika mstari kwa mstari kwa kuchukua Biblia kwa mchungaji wake kuhani, anaandika na aiandike asome humo.
Amen.
Unaandika mpaka unamaliza, ukishamaliza unampelekea kwamba akija mwingine naye achukue. Wewe ndio unasoma hicho ulichoandika wewe mwenyewe ili ujifunze kumcha nani? Mungu. Tunaenda mbinguni, tuna wajibu, na moja ya wajibu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako.
Mwako.
Uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha utastawi sana.
Humo. Sana.
Unataka kubarikiwa? Soma neno.
Neno.
Unataka kuinuliwa?
Soma neno.
Unataka kuponywa?
Soma neno.
Unataka uzima?
Soma neno.
Unataka kufa? Usisome neno. Hautakufa mwili huu, tutakuona umetukuzike, lakini mambo yako mengi ya kiroho yanakuwa yamefanya nini? Yamekufa. Huna uwezo hata kukemea pepo. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya.
Afya.
Hayajasema wachungaji wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtaweka. Manake mimi naweka mkono juu ya mgonjwa apate nini? Afya. Wewe unatakiwa uweke mkono juu ya, ukisikia kuna mgonjwa, hiyo ni tenda
Amen.
kudhihirisha uwezo wa nani? Wa Mungu wako.
Wa Mungu.
Leo tuna vijana wanakimbia wagonjwa. Jana twende tukamwombea mgonjwa. Nini? Kwa mfano asipopona, kwani kazi yako wewe? Asipopona ni kazi yako?
Bwana atusaidie.
Eh? Sasa asipopona itakuwaje? Asipopona kwani mimi ndio kazi yangu kuponya? Mwenye kuponya yupo. Wewe unaenda kufanya nini? Kuomba. Apone, atajua anayeponya.
Amen.
Yeye ndio alisema nitaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya. Nilishaweka mkono juu ya mgonjwa hajapata afya. Mimi nina kesi gani? Lakini kwa uaminifu wa Mungu, ukiweka juu ya mkono juu ya mgonjwa, kwa sababu neno lake li hai, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, maana yake litatenda. Mungu anasema, Yeremia akaambiwa hivi, umeona nini? Yeremia 1 mstari wa 11 12. Anasema umeona nini? Akasema nimeona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema.
Amen.
Maana mimi Bwana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia inasema neno nitakalolituma litafanikiwa.
Amen. Amen.
Na linafanikiwa kwa nani? Kwenye maisha yako neno linatakiwa lifanikiwe. Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Akisema atakubariki, Mungu alishatamka baraka, hatageuka nyuma. Baraka ni lazima zitokee kwenye maisha yako, lakini na wewe unapaswa kutimiza wajibu wako.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura 28 inasomaga vibaya na watu. Wanaanza kusoma mstari wa utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa si nini na kapu lako la kukandia, utabarikiwa na tumbo lako. Yaani utabarikiwa, utabarikiwa, ndiko wanakoanza kusoma. Soma mstari wa kwanza unasemaje? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Si nyie na nyie mjaja na Biblia, kesho nafikiri mtakuja nazo. Wengine waliposikia neno jana kali, leo hawajaja, na mimi nawashukuru, linawatosha huko huko waliko. Yaani dozi hapo ukiondoka nayo hata kama kesho usipokuja inakutosha, wewe unaondoka nayo na dozi iliyokamilika. Soma 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Sikiliza sentensi. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa ulegevu.
kwa bidii
Uisikilize kwa nini? Kwa bidii, ili uweze kuyatenda aliyoyasema.
Kutunza kuyafanya maagizo
Alafu umesikiza kwa bidii, ukatunza kuyafanya maagizo yake yote
nikuagizayo leo,
ninayoagiza leo.
ndipo Bwana Mungu wako
Anasema baada ya kusikia umetunza maagizo nani? Ya Mungu. Anasema ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote,
atakutukuza juu ya mataifa yote.
Amen.
Lakini sharti wajibu, umesikia, alafu umetunza kufanya.
Amen.
Mungu ukitokea hapo, hatua ya Mungu kuanza inaanzia pale kukutukuza.
na baraka hizi zote zitakujilia
Alafu na baraka hizi zote zitafanya nini?
Zitakujilia,
Sio sasa siku hizi baraka wanafanyaje?
wanazifuata.
Aha, sasa huyu jamaa, njoo rafiki yangu. Wewe umekaa kwenye vyombo huko vizuri. Sasa huyu tufanye baraka. Sasa mimi ndo Mungu amesema zitanifuata baraka. Sasa huyu ndo nani?
Huyo ndo baraka.
Ndio baraka. Sawa?
Amen.
Sasa baraka haya, anza. Wewe unakata kona kokota, twende. Tembea basi haraka haraka, baraka zenyewe mbona zinatembea taratibu? Na zenyewe zinakuwa na kasi. Jamaa anahangaika na baraka tu, zenyewe wanafuata tu. Wako nazo baraka zinakwenda. Mara hizi hapa zinakatisha. Ila na hizi basi. Yaani jamaa yuko na baraka tu anazifuatilia na azikamati. Huyu anaenda nazo baraka zije zinakamata. Twende twende na baraka zetu. Twende hata huko nje, mbona wewe unang'ang'ania ndani? Ziende hata huko nje, wanapotea na baraka. Kwa hiyo mtu anapotea
Na baraka.
amezipata.
Hapana.
Baada ya miaka mitatu nashangaa amerudi, amechoka. Vipi mpendwa, sema kwa kweli sikujua. Wakati tunakwambia ni kweli. Lakini Biblia inasemaje? Hizi baraka njoo sasa tena zitanifuata.
Amen.
Baraka hizi zitakufanya nini? Zitasemaje? Soma. Zitakujia
Zitakujilia.
zitakujilia na kukupa usikiapo sauti na kukupata.
na kufanya nini? Na kukupata. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hizi baraka mimi ninapokwenda zenyewe zinafanya nini?
Amen.
Njoo.
Nakufuata.
Zinafanya nini?
Nakufuata.
Alafu sio zinanifuata tu na kunifanya nini?
Na kukupata.
Sasa na wewe baraka, yani wewe umenipata. Yani sasa hizi mimi natembea baraka zilizofanya nini?
Nakupata.
Zilizonipata.
Amen.
Yaani sio kwamba nahangaika na hizi baraka. Baraka njoo, baraka njoo, baraka. Baraka haziitwi. Baraka zinafanya nini?
Nakupata. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baraka zinafanya nini? Haziitwi. Yaani hamna hata maombi ya baraka, baraka, baraka. Hii maombi ni ya wachanga. Nao wachanga mkiombea baraka Mungu hana shida atakupa. Lakini uliyemjua Mungu baraka zinafanya nini?
Nakufuata.
Pata.
Wewe unaendelea kumtumikia Mungu, baraka zinafanya nini? Zinakuja. Maana baraka hizi zitakujia na kufanya, zitakujilia na kukupata. Ndio sasa utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Utabarikiwa kapo lako la kufanya nini? La kukandia. Litabarikiwa tumbo lako. Yatabarikiwa maongeo yako yote. Watabarikiwa watoto wako. Alafu anasema hautakopa bali utafanya nini?
Utakopesha.
Wangapi hawajakopa songesha? Mpaka atumi ukimpenda vipi? Nikulipe deni? Nilipe. Hiyo usitume kwenye uko vipi? Uko nina deni. Yaani utumwa kabisa. Simu yako lakini nakutesa hata namna ya kuitumia. Siku moja nikamtumia rafiki yangu akaniambia vipi nani, nikamtumia pesa. Namba yake mimi naijua. Nikatuma 250,000. Tena zilikuwa za kazi. Anafanyaga kazi za UMC. Kwa hiyo nikamtumia, yeye anapiga picha, nikamtumia 250,000. Pa. Nikashangaa, vipi mpendwa umetuma? Nikamwambia kwani hujaziona? Sasa ungeniuliza. Kuna nini sasa? Yaani walikuwa kumbe kwenye ile simu anadaiwa 200,000. Mimi nimetuma laki mbili na ngapi? Na nusu. Yaani zilipoingia tu alikutana na message.
Hongera umelipa. Ya kutana na maongera amelipa. Akabaki tena amejongea. Nikamwambia bwana itakuwa basi Mungu tu akubariki bwana, nitakuwa nimekusaidia kulipa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila nyie hamna.
Amen.
Nyie nafikiri mna matatizo kama hayo. Mara songesha nivushe sijui ni nini. Vitu vyote mpaka na matatizo yani imeshindikana. Eh? Kuna mtu pengine simu yako ukitaka kupiga tunakukumbusha unadaiwa. Hapo inasema kwa sauti huko mbele ya mchungaji. Na wakati uko unadaiwa na songesho, unadaiwa na ujenzi hujamalizia. Yaani ni vurugu. Hata ukisema tuombe huyo hata aombi kwa sababu kichwani badala ya maombi inakuta unadaiwa songesha. Alafu na laini nyingi hizo, alafu nakumbuka mzee wa kanisa akisimama jamani wale wa nani? Roho atashuka hapo. Yeah?
Hapana.
Jamani Bwana Yesu.
Amen.
Sio kama mimi siye kwa nadaiwa. Hata mimi nimeikopa. Sasa nikasema nilikuwa nakopa. Nikateseka nikagundua kumbe madeni ni nini? Ni mateso.
Mateso.
Nikaona ada yake sasa mbinu naanza kulipa, nikalipa lipa nikaacha. Toka siku hiyo huwa sifanyi nini?
Kopi.
Mimi ukinitumia pesa namba yoyote mimi napokea, mimi sina shida. Sianze kusema mbona nimetuma sio Tigo. Kwani namba ya nani? Mwangalie mwenzako, pole, pole sana.
Pole sana.
Kwa kama una deni hata songesha, fanya nini?
Lipa.
Lipa, wewe lipa, malizana na songesha wao. Wakileta tena mimi washaniandikia mpaka message sasa nina uwezo wa kukopesha shilingi 310,000. Naambia mkitaka simnipe tu bure. Kwani mpaka mnikopeshe? Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunatafuta watu wenye akili ambao wako nini? Wako huru, hawana, yani ukiwa ndani huna mashtaka. Biblia inasema kama roho zetu zisipotuhukumu tuna ujasiri kwa nani? Kwa Mungu. Yaani usipohukumiwa, ukisimama hapa utaomba kwa ujasiri. Si una hukumu ndani.
Amen.
Ukiwa na hukumu ndani, yaani unaanza tena uanze matengenezo, afu unaanza kuanza sio kama amenisamea au sijasamehewa. Wakati tunaendelea karibu tunaweza maombi, wewe mwenzetu bado unawaza sijui nilisamehewa au sijasamehewa. Mwisho jamani, mwende na amani ya Bwana. Wewe huna amani ya Bwana ndani, una amani ya madeni. Soma nini?
Neno.
Neno.
Soma nini?
Neno.
Neno.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiki kitabu sijakitoaga, lakini iko siku nitakitoa tu. Kitabu cha faida za kusoma nini? Neno la nini?
Neno la Mungu.
La Mungu. Nishakiandikaga zamani lakini sijakitoa. Iko faida ya kusoma neno la Mungu. Ni uzima, ni ulinzi, ni uponyaji, ni chakula. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani ibada za katikati tungekuwa tunajaa kwa watu waliojaa neno la Mungu.
Amen.
Nilikwambia haki mojawapo ya Mafarisayo ni ibada. Walikuwa wanaheshimu nini?
Ibada.
Ibada. Yesu akasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia. Walikuwa wanapenda ibada, wanazingatia sana. Na walikuwa wanahakikisha watoto wao wanaenda wapi? Ibadani.
Ibadani.
Na wao wanakwenda wapi? Ibadani. Na ndio maana watu walikuwa wanabeba wale walemavu wanawaleta kwenye mlango mzuri, kwa sababu wanajua watu watafanya nini? Wanakuja. Hivyo nafikiri mtu anaweza kaja omba omba akasimama kwenye kanisa hapa leo, kanisani kwenye watu hawaji. Hello.
Amen.
Soma nini?
Neno.
Maneno haya ninayokuambia ni roho tena ni nini? Ni uzima.
Uzima.
Ni roho tena ni nini?
Ni uzima.
Ni uzima.
Soma neno, yani hata tukisema tunaomba habari za Roho Mtakatifu, mtu mwenye roho wa Mungu, mwenye neno la Mungu ndani huwa anajaa tu. Leo unaweza ukaombea watu Roho Mtakatifu mpaka muombeaji ukaona sasa sauti inafanya nini? Inaisha. Watu ni wakavu. Hapo najiuliza, hivi hawa tunasafiri nao kwenda mbinguni au hao wana mbingu yao? Yeye yuko tu akiona wenzake wananena na anafikiri labda anahisi labda wenyewe ndio wana pepo, kumbe yeye ndio ana tatizo kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ninakuandaa tu, lakini ninakukumbusha wajibu wako kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Huu utimize. Soma nini? Neno.
Neno.
Panga ratiba ya kusoma nini? Neno.
Neno.
Ukikutana na rafiki yako muulize, umesoma neno leo? Hata kama anataka kuambia ubuyu, si mnasema kwa ubuyu? Mna ubuyu. Sasa zamani nilikuwa na ubuyu nini? Nikafikiri hapo ubuyu hakula, kumbe ubuyu ni maneno ya uongo. Vipi? Afu anasemaje? Bana nina ubuyu lakini friji lako linagandisha. Yaani wana maneno ya kuchanganya wachungaji hawajui. Sasa mtu akishakuta friji linagandisha, yeye anajua yeye anayotengeneza. Kumbe wewe nikikusimulia utatunza moyoni. Hakuna anayegandishaga. Yaani atavumilia siku ya kwanza, siku ya pili. Moyo usije ukapasuka, unashaka tu. Mpendo, umesikia lakini hakuna kugandisha. Moyo wa binadamu haugandishagi vitu.
Ye mwenyewe hajagandisha. Ye mwenyewe hajagandisha.
Mimi, lakini naye anamwambia lakini usimwambie. Yeye aliambiwa usimwambie mtu. Na yeye anaenda kumwambia mtu asimwambie mtu. Huyo wa mwisho sasa anayeambia usimwambie mtu anaenda kumwambia anayesemwa. Yeye ndio inashindikana, anamfuata aliyesema. Yaani kwa kweli siku hizi ungejua wanavyokusema. Lakini naye aliambiwa usimwambie nini?
Usimwambie mtu.
Aliyejaa neno la Mungu atasema maneno ya Mungu.
Mungu.
Sema amina.
Amen.
Hey, utazungumza maneno ya Mungu, utawaambia watu mambo ya kuwatia moyo.
Moyo.
Hata mtu akija anajaribu, utamwambia tunaye Mungu anayeponya, anayevusha.
Amen. Amen.
Mpendwa, na hili utapita. Si unamkumbuka Daudi?
Hey.
Si unamkumbuka Samsoni?
Amen.
Si utaanza kumpa shuhuda za Biblia ili atiwe moyo kuendelea mbele. Sio jamani mimi naumwa, ugonjwa huu ulimuaga na bibi. Wasio na neno yani wana mambo. Ugonjwa huu uliumua na bibi. Sasa wewe bibi yako si alikuwa tu mzee. Unataka kunifananisha mimi kijana na kuja kukuambia mwenzako bana nina matatizo, wewe unaniletea ugonjwa wa bibi yako. Wewe si na wewe ni nani kama tu ni unataka kuniroga. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema watu wa Mungu waliposemezana, ukisoma waliposemezana mbinguni kitabu kikafunguliwa.
Amen.
Maneno yao yakafanya nini? Yakaandikwa.
Amen.
Wale watu walikuwa wanapotea, sema walikuwa wanapotea.
Walikuwa na
Baada ya Yesu kufa, kuna majamaa mawili yakaacha imani. Nyamu ya jui. Mmoja alikuwa anaitwa Kleopa. Wakaacha nini?
imani.
Imani. Kilichowaponya. Sema eh?
Ehe.
Wakati wanapotea wanasema habari za nani? Za Yesu.
Za Yesu.
Yule mtu alikuwa bana. Alikuwa anaponya. Yaani unakumbuka yule mjane yeye alimponya mwanae, ndio kwa kweli alimponya. Na mikate tulikula. Lakini ndio wanapotea. Wameacha nini? Imani.
Imani.
Walikwenda Yesu alipogundua wanasema habari zake, akaenda katikati yao.
Ya.
Hapo akasema hivi nyie mnazungumza nini? Wakawa wakali. Kwani wewe hujui mambo yaliyotendeka huku? Wakuu wetu wamemuua mtu ambaye tulikuwa tunaamini anakuja kutukomboa na Warumi. Yaani wewe, kwani wewe ni mgeni? Wakamfokea Yesu kwanza. Kilichokuwa kimejaa ndani yao hawakusema kingine, wamejaza neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Yesu akajua wako vizuri, akaanza kuwasimulia. Wamewasimulia mpaka wanafika kwao.
Mwisho bana wakawakaribisha, kwa huyu mtu ana maneno mazuri, karibu. Wewe watu wanaogopa hata ukija kwako, maana huna maneno mazuri. Wewe ya kuvunja vunja moyo tu. Ile kanisa halifai yeye. Yaani kwa kweli mimi hata CGM siipendi. Yaani hapo mwenyekiti yule angalia macho yake sio mazuri. Sasa watu wakikuona, nani kati, ile bwana asije hapa atatuharibia tu. Lakini Yesu akamkaribisha, usivuke, hebu ingia ndani. Wakamuingiza ndani. Alipofika ndani, Yesu alipofika tu kuleta chakula mezani, akadaka mikate. Akamega, yani mgeni akamega mikate. Akamega mikate. Mbona hii ni kama Yesu. Akapotea. Wakasa, kwani wewe si ulikuwa unaona akisema mioyo yetu inachomwa? Usikuwa unaona pale pale, kwani walilala mle ndani? Walirudi kule kule. Yesu yani Yesu akawarudisha. Yaani ukiwa unazisema bali huwezi ukapotea wakati unasema maneno ya nani? Ya Mungu.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukijaa maneno ya Mungu huwezi ukafanya nini? Ukapotea. Hata siku moja waliojaa neno la Mungu hawapotei. Na walipo wawili watatu kwa neno la kwake, yeye yupo katikati yao. Sasa unatakiwa ujiulize, wewe na rafiki yako huwa mmeokoka mkiwa wawili watatu mnazungumza habari za nani? Alafu roho ashuke. Lakini mkisema maneno ya Mungu anakaa katikati.
Amen.
Anawaongezea na kingine, anawaongezea na kingine, anawaongezea na kingine. Mnaendelea kujengwa kwa sababu mnayasema maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kuomba kwako kutabadilika kwa sababu unayasema maneno nani? Ya Mungu. Ukijaa maneno ya Mungu sema ehe.
Eh.
Yaani 90% utamsema Mungu kwenye maombi yako.
Amen.
10% 5 inawezekana ukamsema shetani. Lakini leo 90% watu ni shetani, shetani, shetani toka, shetani toka, shetani, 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 shetani. Baada ya dakika 50 karibu tunafunga, Mungu tunakushukuru. Sasa nani mwenye nguvu? Eh? Si nani jibuni, nani ana nguvu? Ukiwaambia funga kwa maombi, wapendwa, ukasema Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, muda huu umeisha. Tulikuwepo madhabahuni pako Baba yetu, umetulisha. Tunaondoka, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu, amina. Watu wanaweza wasiondoke. Kwa nini hujakemea?
Hujakemea.
Nafunga barabara. Sasa mtapita wapi? Tunafunga barabara. Alafu tunataka tupite barabarani humo humo, wewe umefunga.
Kwa Yesu hamna stress.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani watu wanataka wewe adha wasubiri. Ukisema tu yani kwa ajili utasikia shuu. Kanisa zima uoga tu na uchanga. Kwani naye sikia shetani anatishika na shuu shuu. Kwa jina la Yesu toka, toka kabisa. Kumbe jamaa alishabadilisha muombaji aendelee kukemea, anamtangaza Mungu huko amekazana toka. Kumbe mimi nasema Yesu karibu, wewe unasema toka. Kwa sababu hata kunisikiliza tena umeacha, wewe umepambana na shetani. Mwambie mwenzako ponda.
Pona.
Badilisha hata mfumo wa kuomba.
Badilisha mfumo wa kuomba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukifika na kushukuru Yesu, ni usiku. Kwa kweli ulisema malaika watakuja kunilinda na mimi ninalala mikononi mwako. Amina.
Amen.
Unalala utafika asubuhi. Unaweza ukakemea pepo kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Alafu saa 7 pepo akafanya nini? Akaja. Sasa unaweza kushangaa hivi nilikemea au unaweza kujihisi labda sijaokoka, Mungu hajanisikia. Biblia inasema mnaomba vibaya.
Sasa haja zenu zinajulikana na nani?
Na Mungu.
Ombe, anasema shukuruni
kila jambo.
Tusimame. Kwani haitoshi? Kesho nitasema kipengele kingine. Kesho kuna kuendelea. Ikishindikana waambie nitakuwepo Sunday school maswali na majibu. Kama utakuwa na majibu, naweza nikawahi Sunday school nikaja kwenye nini? Kwenye maswali na nini? Na majibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unampenda Yesu?
Amen.
Jitafakari wewe mwenyewe. Na kabla ukijitafakari vizuri wewe mwenyewe, huwa neema ya Mungu ipo. Nguvu zake zipo. Roho wake Mtakatifu yupo. Akisema Mungu anaponya mioyo, anaganga mioyo, anafinyanga kwa upya akili za mtu, anazifanya kuwa nzuri. Naam, anaondoa hukumu kwenye maisha yako, hata kama ulikuwa unajiona unahukumiwa, lakini wakati huu sio wa kuhukumiwa. Yesu yuko mahali hapa, tembea, njoo hapa mbele tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili kesho tutakapoingia kwenye kipengele kingine tutamuomba tena Mungu. Naam, kwa neema ya Mungu aliye hai. Uko hapa na usinyamaze, unatakiwa tu na wewe uyatamke maneno ya Mungu. Mwambie tu Mungu, ninakuhitaji ndani yangu, nahitaji neema yako inifunike, nahitaji uweza wako uwe pamoja nami, nahitaji nitembee na wewe. Kumbe wewe ni Mungu mzuri mno kwangu, ni Mungu mwaminifu. Neno lako ni uzima, neno lako ni baraka, neno lako ni ushindi. Tamka, anza kuomba, usisubiri mimi niseme, endelea nawe kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe uletaye bubujiko Mwokozi, wewe uletaye bubujiko Mfalme, wewe unayeponya moyo katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mbele zako e Bwana. Unaweza ukainua hata mikono yako juu kwa ishara ya kwamba unamhitaji Mungu katikati hapa, unamhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mfinyangaji rakemoseti ribakaya naseki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi rinabari koriribisakata ramateki ribisara bababasekiki katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Jiachie mbele za Bwana, jiachie, jiachie. Nguvu ya Roho Mtakatifu iumbe ndani yako, iumbe nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto wa Roho Mtakatifu upo, nguvu ya Roho Mtakatifu ipo. Omba, toa sauti yako na neema ya Kristo iko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, tengeneza ndani yangu, niumbe upya Bwana, umba shauku ndani yangu, rike pare mose kira baseka katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, umba shauku ndani yangu, umba shauku, umba shauku ya maombi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Umba shauku la kukupenda wewe, shauku la neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba katika jina la Yesu Kristo. Hey! Omba, omba, mwambie Bwana, na mimi leo niguse. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuguse, uwezo wa Roho Mtakatifu ukuguse katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Bwana akutembelee leo, akupe mwanzo mpya, akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapelika remose rakarekesetere itaramanemese katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yupo, ukijiachia Roho Mtakatifu yupo, ukitoa sauti yako Roho Mtakatifu yupo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapare baba, katika jina la Yesu Kristo. Iko neema inayotembea, iko neema inayotembea, iko neema inayotembea, iko neema inayotembea katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, kupokea. Binti, toa sauti yako. Unayo safari, unayo safari, unamhitaji Roho Mtakatifu ndani yako, afurike ndani yako kwa viwango vingine katika jina la Yesu.
Raterikikikisi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Unatenda jambo kwa binti huyu, kwa mama huyu, katika jina la Yesu Kristo. Rudisha Bwana, rudisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Toa sauti mpenzi, omba kwa sauti, mwambie Bwana, niko hapa, nisaidie mimi. Angalia ukame huu, kataa ukame ndani yako, kataa ukame ndani yako, kataa ukame ndani yako, kataa ukame ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa ukame ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Rakaterira manekesiki riteteteterikakaka rikaribase, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Tunahitaji watu waliojaa nguvu. Umelisikia neno la Bwana, neno hili ni roho tena ni uzima, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Neno ni roho tena ni uzima. Wapatikane mashemasi waliojaa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, katika jina la Yesu pokea. Bwana akurejeshe raketirimisaka namo rikerika tatatata. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe viwango vipya kwa moto wa kimbingu, kwa moto wa kimbingu, kwa moto wa kimbingu, kwa moto wa kimbingu. Pokea, furika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kikombe kijae rikarabase reketerebisa rikekekekeke. Shetani yule nafasi mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kikombe kijae. Haya, achia, achia binti huyu, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapiga kazi zako shetani, toka ndani. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka rapasika, kwa jina la Yesu nateketeza kazi zako kwenye kifua, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua, toka kwenye kifua, toka. Ninakuamuru kwa moto, kwa moto, pokea, jaa nguvu za Roho Mtakatifu ili ashindane na nguvu iliyoko ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, endelea kuomba, usinyamaze hapa kwa jina la Yesu, toke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapiga kazi zako shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna nafasi ya kumkalia huyu, huna nafasi ndani yake. Pokea nguvu, pokea, jaa sasa binti, jaa. Bwana akurejeshee machozi haya tena katika jina la Yesu. Rerirara kumbuka rikarebosu zipate kuja na nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa katika jina la Yesu Kristo. Ukijaa nguvu zake, neno lake ni roho, ni roho tena ni uzima, ni roho tena ni uzima. Pokea uzima, pokea uzima wa kiroho, pokea uzima wa kiroho, pokea uzima wa kiroho, pokea uzima wa kiroho, pokea uzima leo katika jina la Yesu Kristo. Ondoka hapa na uzima, ondoka hapa na uzima, ondoka hapa na uzima, ondoka na uzima, utembee kifua mbele katika jina la Yesu. Achia, ninakuapisha, achia katika jina la Yesu. Wewe shetani, achia kifua chake, ninakupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka katamateke pasha katika jina la Yesu, toka ndani, funguka, funguliwa. Kwa jina la Yesu funguka, rikaterebesi katika jina la Yesu Kristo funguka pepo, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ninapiga madhabahu hii iliyokaa, pepo aliyekaa ndani, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka ndani. Ninavunja kazi zako, ninavunja kazi zako kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu shuka, riterikeri, atoke hapa akiwa mzima kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Wao unanyamaza, hawanyamazi madhabahuni kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rite ritara Jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Uzima uingie ndani. Roho ni uzima, maneno ya Bwana ni uzima, ni roho tena ni uzima, ni roho tena ni uzima. Uzima uumbike, uzima uumbike, uzima uumbike, uzima uumbike. Pokea nguvu, pokea nguvu, nena kwa lugha mpya, nena kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu Kristo. Acha maji yatiririke, acha maji yatiririke, acha vijito vitiririke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Toka, funguka kwa jina la Yesu. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kujimimina mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, nisaidie, nisaidie. Umelisikia neno la uzima, umelisikia neno la uzima kwa jina la Yesu Kristo. Moto wake ndani yako. Si ulikuwa unanena kwa lugha, leo uneni tena kwa lugha. Jiachie tu mbele za Bwana. Ukiomba tu, Roho anashuka juu yako, utashangaa machozi yanatiririka, utashangaa bubujiko linatokea, utashangaa, utashangaa binti, utashangaa rita reki rita rete sike. Iko operation inafanyika hapa, iko operation inafanyika hapa, operation ya kiroho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anafanya operation, Roho Mtakatifu anafanya operation, Roho Mtakatifu anafanya operation, anafanya operation ndani ya moyo wako, anafanya operation katika jina la Yesu Kristo. Hii ni operation kubwa rariterikerizakaka katika jina la Yesu Kristo. Ona unapokea, ona unapona, ona unafunguliwa kiroho, ona nguvu ya maombi inakurejelea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi inarejea ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Shauku ya maombi inarejea, inarejea katika jina la Yesu. Ni operation ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba sasa. Rate rike rita raba sekiki rite rikate sikikiki rite ritete. Usijizuie, omba, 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 omba. Itasema Yesu niko hapa. Repo sekana rite rikate katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inatembea, inasafisha, inasafisha uwanda, inasafisha uwanda kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu wako, inasafisha utu wako wa ndani. Hautakaliwa na nguvu ya giza tena kwa jina la Yesu. Shetani hata kutawala. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Hata ukifika nyumbani mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Katika jina la Yesu ukapige magoti. Umwambie Roho Mtakatifu ninakutamani. Maneno niliyoyasikia ni roho. Roho ingie ndani yako, afanye makao ndani yako. Yesu akasema tutakuja, mimi na Baba tutafanya makao ndani. Bwana akutendee hivi na kuzidi. Sante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, tunaliinua jina lako na kutukuza Mungu mkuu kwa uweza na mamlaka na nguvu zako. Barikiwe jina lako liinuliwe. Sante Bwana kwa ajili ya neno lako lenye uzima linalotia nguvu katika mifupa yetu na akili yetu na nafsi zetu. Kwa jina la yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumepokea nguvu, tumeuishwa Bwana kwa kinywa cha mtumishi wako. Sante hata wakati wa mfalme, kwa jina la Yesu.